نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu wa maeneo haya ya Bwajumwali, natumai hii ni mara yetu ya pili mimi na nyinyi kukutana katika msikiti huu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi nyote wenyeji wa maeneo haya na azidi kukuneemesheni kwa neema ya siha na afya, na sote atujalie tuupate mwisho mwema ili tukutane naye hali ya kuwa ameturidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo ambayo ameanza kuyazungumza ndugu yangu hapa Ustadh Abdullah Islam ni mazungumzo muhimu sana na yanataka yatiwe katika moyo vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatilia umuhimu katika kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatilia uzito katika sunna zake, na maulama wa sheria wakayachambua kwa kiasi ambacho imepelekea kuwa na vitabu mustaqilla vyenye kuzungumzia masala haya, yani vitabu vyenye kujitegemea maalumu vyenye kuzungumzia mambo haya. Lakini yote haya yanakuja katika umuhimu wa yale mambo ambayo sheria yetu ya Kiislamu imeweka kanuni. Kanuni ya la dharara wala dhirar, haifai kudhuru wala haifai kukubali kudhuriwa. Hii ni katika kanuni za sheria, la dharara wala dhirar, haifai kumdhuru mwingine kwa chochote kile kiwacho. Ikiwa wewe utashiriki kumdhuru yeye, umefanya jambo kubwa katika sheria. Wala dhirar, wala haifai kukubali wewe kuwa mwepesi wa kuyapokea madhara na kuyaruhusu madhara yaje kwako au kwa mwanao au kwa mke wako au kwa familia yako au kwa jamii yako vile vile. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Anasema Allah subhanahu, wala msijipeleke kwa mikono yenu nyinyi wenyewe kwenye maangamizi, jambo ambalo limeshuhudiwa iyanan. Kila mwenye akili yake timamu analijua kwamba jambo hili lina madhara, halafu mtu akawa anaipeleka nafsi yake mwenyewe kwenye jambo hilo. Si lazima iwe katika mambo ya miraa na mambo ya mogokaa na mfano wa hayo katika madawa ya kulevya. Lolote lile liwalo katika sheria likizingatiwa katika kipimo kwamba lina madhara makubwa kwa mwanadamu, basi jambo hilo linatakiwa kuepukwa katika sheria. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijipeleke wenyewe kwa nafsi zenu katika mambo ya maangamizi. Waqala Allahu subhanahu, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msiziue nafsi zenu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye huruma sana kwenu nyinyi. Asije akafikia mwanadamu kufanya jambo ambalo litapelekea kuitoa nafsi yake imma kwa haraka haraka au kwa kuchelewa, yani kidogo kidogo inadhurika nafsi yake. Mambo yote hayo katika sheria yamekuwa ni muharram, yameharamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo ambayo yanafahamika katika sheria kuwa ni katika adh-dharuriyatul khamsa, mambo ya dharura matano, tuyasikilize vizuri ili tuelewe ni namna gani Sheria yetu ya Kiislamu inalinda masalih, inalinda masalih, masalihul ibad, maslahi ya waja. Binadamu awe anaishi katika jamii, awe amekamilika katika ubinadamu, asiwe anaishi katika jamii iwe nusu mtu nusu mnyama. Nusu mtu vipi? Nusu mtu kwa sababu akionekana watu wote wanasema huyu si jini wala si mbuzi, huyu ni mtu, huyu ni jinsia ya kibinadamu. Lakini matendo, maneno na tasarufati zake zote ni tasarufati za kinyama. Vitendo vyake huwezi kuvitofautisha na vitendo vya wanyama. Maneno yake huwezi kumtofautisha kabisa kabisa kwamba huyu ni hadhayan, hajijui alisemalo huyu. Sheria ya Kiislamu ikalinda sana hilo. Iwe mtu anaishi anatembea katika ardhi hii, awe amekamilika katika ile halul insania, kamalul insania, ukamilifu wa kibinadamu, yakawekwa mambo yanayoitwa adh-dharuriyatul khams. Kwenye mambo haya yanayoitwa adh-dharuriyatul khams, maana yake ni kwamba sheria imeruhusu lifanyike lolote lile, ili mradi mambo haya yasianguke, yasiende chini. Ni mambo ya dharura, ni mambo ya dharura. Na sote tunafahamu sisi, kukiwa kuna emergency, yule mwenye emergency, kwa mfano mgonjwa mwenye jambo la dharura limetokezea ghafla, hupishwa yeye kwanza kuingia katika chumba cha daktari. Sisi sote tukastop pale kwenye foleni, tukaambiwa jamani, huyu hivi na hivi na hivi, taomba mpisheni yeye mara moja. Foleni ikasogea nyuma, akapishwa yeye, kwa sababu ana gonjwa la dharura, ana jambo la dharura. Kwenye la dharura foleni itakaa pembeni, kwenye la dharura litafanywa lolote liwalo, ili mradi la dharura liwekwe sawa sawa. Haya mababa na mamama sasa wainue masikio, na vijana wetu au vijana wenzetu pia wainue masikio. Sheria ya Kiislamu imeruhusu kifanyike chochote, ili mradi mambo haya tunayoyataja yakae katika levuli yake, kwa sababu hapo ndiyo penye thamani ya sisi kuishi katika mgongo wa ardhi. Ndio maana nikasema kwamba mazungumzo aliyoanza kuyazungumza ndugu yetu Abdullah ni mazungumzo muhimu sana, yanatakiwa yapewe kipaumbele sana. Jambo la kwanza katika mambo yanayoitwa ad-daruriyatul khams ni ad-din, ni dini. Ikifikia pahala dini inapigwa vita waziwazi, dini inatukanwa waziwazi kwa kutukanwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kutukanwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, au kukejeliwa kitabu cha Waislamu Qur'ani, ikakashifiwa, ikafanywa vya kufanywa na wasiokuwa Waislamu, mathalan kwa mfano, yoyote awa yule, muhimu amekejeli kitu katika hivi, amemtukana Allah subhana, na vita vikawa vimesimamishwa wazi wazi, Uislamu unapigwa vita uje chini. Lazima paulizwe pahala kama hapo, Waislamu wenye dini yao wako wapi? Waislamu wenye Mungu wao wako wapi? Waislamu wenye mtume wao wako wapi? Pahala hapo sasa sheria inasema ni kheri sote tuzikwe, lakini dini itetewe. Ni kheri sote tuweko katika matumbo ya ardhi, fabatnul ardhi aula min dhahriha. Kwa wakati huo hatuna thamani sisi ya kuishi ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukana na kejeliwa hivi hivi na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bali dini ya Uislamu kwa ujumla hivi hivi. Hilo ni jambo la kwanza hilo. Dini ikiwa inakejeliwa, ikiwa inakashifiwa, inadharauliwa, inapelekwa chini, kwa wakati huo itabidi tusimame imara. Mwenye nafsi aitoe nafsi yake iende ikapambane, mwenye mali atoe mchango wake kwa mali yake. Watu wasimame imara katika kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la dharura la kwanza. Hakuna chochote kitakachokuwa na thamani zaidi ya dini hii. Hii dini hii ndiyo inatufanya sisi tuko na thamani hapa katika huu mgongo wa ardhi. Tunamtambua Muumba Subhanahu wa Ta'ala na tunatabikisha mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali hiyo ndiyo sisi tumekuwa na thamani katika mgongo wa ardhi hii. Lau si hii dini, lau si kuitetea hii dini na kumtetea Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala angelituondosha sote hapa duniani. Man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin. Yoyote katika nyinyi ambaye atarudi nyuma, atawacha dini, kwake yeye iwe haina thamani, si chochote si lolote, mpaka ifikie pahala dini inakejeliwa hivi hivi, inapigwa vita hivi hivi, yeye hashtuki katika moyo wake. Moyo umekufilia mbali, qalbun mayit, moyo umekwisha kufa, hautarajiwi lini utafufuka. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, basi jueni kwamba ikifikia hivyo Allah atawaleta watu wengine, nyinyi nyote mtaondoka. Anajua yeye njia ya kukuondosheni, wala hashindwi kufanya hivyo. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah atawaleta watu wengine, yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah atawapenda wao na wao watampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Watakuwa ni madhalili kwa waumini wenzi wao na watakuwa ni wenye izza kwa wasiokuwa Waislamu, makafiri. Yuqatiluna fi sabilillah au yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim, au kama qala Allah subhanahu. Watapambana katika njia hii ya Mwenyezi Mungu wala hawatakuwa ni wenye kuhofia lawama za mwenye kulaumu. Kwa sababu hapa inatetewa dini. La yakhafuna lawmata laim, hawatahofia lawama za mwenye kulaumu. Kwa hivyo jambo la kwanza katika mambo ya dharura matano ni hili: dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itetewe kwa namna yoyote ile, na hali maradufu, hali bora zaidi, hali nzuri zaidi ambayo mimi na wewe tunaweza kuitetea dini hivi sasa ni kujitolea sisi wenyewe kuisoma sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa sisi tunaona muda umekwisha kutupita, vizazi vyetu kuvisomesha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe na watu imara ndani ya eneo moja kwa idadi kubwa ya watu ambao wana uwezo wa kuitetea dini kwa hujja, pale ambapo dini inakejeliwa, pale ambapo dini inakwenda chini, inatukanwa, inakashifiwa. Asije akakosekana katika jamii ya Kiislamu msomi wa Kiislamu anayeweza kupambana na kusimama kuikingia kifua dini ya Kiislamu kwa hujja na barahin. Hilo ni jambo pekee katika jamii zetu tunaloweza kulitanguliza la kwanza katika mambo ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo hakuna harbu silah, watu wameinua silaha wanatupiga vita kwa silaha, la, hapa imekuwa sasa hivi kuna ghazwatul fikr, vita vya kifikra, tunauliwa kisaikolojia. Hapo panahitajika kupatikana Muslim scholars, wasomi wa Kiislamu watakaopita katika mitaa na miji na vijiji kujenga hoja, kusimamisha hoja, kuzifufua nafsi zilizokufa za Waislamu wenyewe na kuzing'ang'anua nafsi ambazo hazikukubali bado Uislamu mpaka zikaukinai Uislamu, zikatoka ziliko zikaja katika dini ya Kiislamu. Yataka watu wenye hoja, yataka watu ambao wana ufasaha wa kuzungumza, na ufasaha mara nyingi hutengenezeka kutokana na elimu kubwa ambayo mtu imekita katika moyo wake na elimu na kichwa chake. Anazungumza kwa ufasaha, anajenga hoja, ana ittisaqul kalam, anajua kupanga maneno, nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka hapa naenda hapa. Yoyote yule ambaye anamsikiliza hawezi kutamani amalize kuzungumza kwa sababu anaona raha. Si kwamba anaangalia mpira vo, kwamba wachezaji wanacheza mpira umepigwa huku umekwenda huku.
Kakaa kitako pahala anamwangalia mtu tu hivi anasema, mtu tu anasema, lakini hawezi kutamani amalize, kwa sababu tuna kijana wa Kiislamu aliyeshiba barabara anayeweza kujenga hoja za kutetea dini ya Kiislamu. Ad-din, dini. Jambo la pili ni al-aql, ni akili. Katika mambo ya adh-dharuriyatul khams ni akili. Ikiwa kuna mazingira yoyote ile, mazingira yoyote yale yatakayopelekea akili kuchefuka, akili kuharibika, akili kuparaganyuka, jambo hilo katika Uislamu halina nafasi, kwa sababu akili ni katika mambo ya dharura yaliyotutofautisha sisi na mahayawani. Tukaitwa sisi ni banil insani na wale wakaitwa mahayawani, ni akili ikatufanya sisi kuwa ndio khulafaul ard, ndio watawala wasimamizi katika hii ardhi, ni akili. Ikichefuka hii akili, hakuna maisha salama katika jamii za kibinadamu, kuanzia kwenye upande wa hali za maisha ya kawaida, matangamano, biashara, au katika upande wa ibada vile vile pataharibika. Unaonaje we akipishwa hapa mwenda wazimu ndio anatuswalisha sisi msikitini hapa? Patakuwa pana swala hapo? Hapana swala, tutacheka mwanzo mpaka mwisho juu ya vituko atakavyokuwa anavifanya hapa mbele hapa. Kwa nini? Kwa sababu akili haiko sawa sawa. Lau kama si akili iliyotumika, wakakaa watu wakatulizana barabara, leo ingelikuwa tunapata taabu katika kuzungumza, piga makelele na hivi na hivi, lakini kuna vipaza sauti, unazungumza kidogo kidogo, sauti imefika huko mbali sana. Akili imetumika. Ndio maana hapa hatusemi joto sana limezidi, tuna mafena yatupepea. Haya, imetumika akili, akili imetumika. Sasa hivi tunazungumza hapa, tuko Bwajumwali, kuna watu duniani wanatuona, wako mbali sana ya masafa ya dunia, kwa sababu akili imetumika kwenye vyombo vidogo vidogo kama hivi unavyoviona hapa. Akili ikidhurika, akili ikachefuka, akili hatutomjua nani muongozaji wa kumuongoza mwenziwe na nani ambaye ni muongozwaji anayestahiki kuongozwa. Kwa hivyo kwenye la akili ndiyo yakaingia mambo hapa, katika mambo aliyozungumza la Abdallah, katika mambo ya dharura hakuna hivi wala vile. Ikiwa kitu hiki kinapelekea kuichezea, kuichafua, kuitia dosari akili ya mwanadamu, hakina hivi wala vile katika Uislamu, hakina hivi wala vile, hicho kitu ni haramu. Imma madhara hayo yawe ni yanatija haraka haraka, papo kwa papo, akili imechefuka, au iwe ni kajambo linalokuja kwa tadarruj kidogo kidogo, lakini inakwenda mpaka itafika akili ya mtu kuingia matatizoni. Jambo hilo ni haramu. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema innal halala bayyin, hakika mambo yote ya halali yako wazi. Wa innal harama bayyin, na kwa hakika mambo ya haram pia yako wazi, yanajulikana wazi wazi katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bainahuma, lakini hapa kati na kati hapa baina ya halali na haram, umurun mushtabihat, kuna mambo hapa yanachanganya changanya hivi. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawayajui mambo hayo isipokuwa wachache Allah aliyowaruzuku kukaa darasani wakaisoma sheria. Wao wanaweza kugundua kwamba haya ni mambo ya haramu kwa kupitia misingi, kwa kupitia vigezo vya kisheria. Mjinga anaweza akajenga hoja. Hoja ya vipi? Kwa nini miraa haramu? Lete aya na hadithi inasema miraa haramu. Utampa vipi wewe? Na Qur'ani si gazeti.
Kwamba ianze kutaja kitu kimoja kimoja, ugoro haramu, miraa haramu, mogoka haramu, na hivi na hivi na hivi na hivi. Qur'ani si gazeti, inatuletea kitu cha ujumla ambacho kitaweza ndani yake kuchambuliwa hukumu zote zitakazokuja mpaka mwisho wa dunia huko, mpaka mwisho wa dunia kiyama kitasimama. Basi kupitia aya moja tu zinaweza kuchimbuliwa hukumu zote zitaingia chini ya hapo. Alqawaidul amma zinatumika, kanuni kuu pale zinazojengwa kwenye misingi ya Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwenye la miraa na mogokaa na vyengine mfano wake, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawawezi kujua vipi inakuwa haramu vitu hivi. Aya hakuna, kuna hadithi, kuna hivi. Mwingine atumia akili yake anasema, kwa nini miraa haramu bana? Na miraa ni kitu ambacho kila kinakurusha usingizi. Unaweza ukahifadhi Qur'ani kwa kula miraa. Eti tuhifadhi Qur'ani kwa kula miraa? Tule miraa ili usiku tusilale, tuhifadhi Qur'ani. Sawa, akili ya mtu hiyo, akili mbovu kabisa. Mbona tulihifadhi bila ya kula miraa? Na kwa nini iwe leo iwe ihitajike kula miraa ndio tuhifadhi Qur'ani? Au tuhifadhi vitabu, tuhifadhi elimu, tuhifadhi hivi, tuhifadhi hivi? Hakuna haja yoyote wala dharura yoyote, bali kile kilichojificha chini yake ambacho kinaweza kupelekea effect katika akili ya mwanadamu ikaharibika ikachafuka, hicho ndicho kinachotutolea hukumu katika sheria ya Kiislamu. Bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sheria inasema famani ittaqa shubuhati, yule atakayejiepusha na haya mambo ya shubha ambayo dalili iko wapi, aya ya Qur'ani iko wapi, hadithi iko wapi, mambo haya hawayajui watu wengi, sharti watu wakae kitako wasome, lakini sheria ikatupa msingi, atakayejiepusha na mambo hayo, kwa sababu mambo ya halali yako wazi, yanajulikana ya kufanywa, na haramu yako wazi. Haya mambo ambayo yako hivi na hivi watu wanaona yanawachanganya kwa viwango vyao vidogo vya elimu, basi msingi wa sheria famanittaka shubuhat, atakayejiepusha na mambo hayo ya shubha, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, basi kwa hakika ameitakasa dini yake na heshima yake, dini yake na heshima yake mbele za watu. Waman waqa'a fi shubuhat, na yule atakayeingia katika mambo ya shubha hayo akayafanya mambo hayo, basi ajijue waqa'a fil haram, ameingia katika mambo ya haram. Kuingia si lazima iwe kulifanya kwake ameingia katika haram, bali inawezekana kulifanya kwake ni mlango wa kumfikisha katika haram. Ndio maana Mtume akatoa mfano akasema, karai yar'a haula alhima, ni kama vile mchungaji anayechunga pembezoni mwa mipaka ya watu. Ikiwa mtu katika sisi ana shamba lake, amepanda mazao yake mbalimbali na mpaka wake ni huu, kuja hivi ndiyo shamba lake, amepanda mazao hapa madogo madogo kama tungule, mboga mboga, wahakadha. Huku upande wa pili anamiliki mtu mwingine, na huyo anayemiliki huku ni mfugaji, akaja akafunga mbuzi wake hapa kwenye huu mpaka huu, tena akawafunga na kamba refu kweli kweli, mbuzi kamfunga hapa mpakani hapa. Wategemea nini wewe juu ya huyu mbuzi? Mbuzi huyu atafanya nini huyu? Maana yake mbuzi huyu time yoyote ataingia upande wa pili huku kwenye mpaka wa watu au kwenye shamba la watu, ataharibu mazao ya watu. Kisha akija anasema, mimi sikumfunga huku kwenye shamba lako, mimi nilimfunga huku kwenye upande wangu. Lakini ulimfunga na kamba refu, na wewe wajua kwamba huyu mbuzi hana akili, time yoyote atazunguka zunguka ataingia huku. Ndio hivyo hivyo mtu mwenye kucheza katika hayo mambo ambayo yanaitwa mambo ya shubuhat. Tujalie kwa kiwango chake cha ilmu kidogo, aona yeye hakuna aya wala hadithi ya kuliharamisha hilo la miraa na mogoka. Basi sheria inakwambia ukiyafanya mambo hayo, ukijiingiza katika mambo hayo, wakata fil haram, utaingia katika haram. Ni kama huyu mchungaji aliyechunga hapa, yushiku an yartaa fihi, kama si leo Kesho atazama katika balaa la upande wa pili, na vita vitaanza baina ya wafugaji na wakulima. Ala wa inna likulli malikin hima, Mtume akasema fahamuni ya kwamba kila mfalme, kila mtawala ana himaya yake. Yani himaya ni ile mipaka ya nchi yake. Rais wa Kenya ana mipaka yake, havuki hapo. Hawezi hata siku moja kuondoka Kenya akaenda Tanzania akasema mimi rais. Tanzania kuna rais mwingine. Hivyo hivyo wa Tanzania akija Kenya, hivyo hivyo huyu akaenda huku. Ala wa inna likulli malikin hima, kila mtawala ana himaya yake, ana mipaka yake. Ala inna hima Allahi maharimuh, fahamuni ya kwamba mambo hima Allah, mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka ni yale mambo aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisogea katika jambo lililoharamishwa na Allah, manake umekuja kuvuka red line, mpaka aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la pili katika adharuriyatul khams tumesema ni nini? Al-aql, akili. Jambo la tatu ni almal, mali. Wakati ambapo mali ya mtu inakwenda kuharibika, basi hapo ni pahala sheria imeruhusu lifanyike jambo lolote, ili mradi ile mali ihifadhiwe. Na wakati mwingine anaweza akafa mmoja wetu akaacha watoto wadogo. Ni kweli ile mali ya baba yao wanahitajia wao kuirithi, ni haki yao ile, lakini sheria ya Kiislamu imetuambia tusiwape kwanza, kwa sababu mtoto akipewa mali hatojua aifanye nini, hatojua yeye aikuze vipi mali ile, tahamaki ataipoteza kwa wepesi. Wakaambiwa wasimamizi wa watoto wale, wabetalu liyatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. Fa in anastum, wabtalu liyatama, wajaribuni kwa majaribio mbalimbali mayatima waliofiliwa na wazazi wao. Unamjaribu kidogo, unampa kiasi kadhaa kadhaa hichi, kisha unamtuma, unaambia hebu fanya jambo fulani, unamtizama tu zile akili zake, anaweza sasa hivi huyu kusimamia? Ukiona bado usimpe, isimamie wewe kama ammi yake au yoyote katika watu wake, isimamie, usimpe. Lakini ikifikia pahala fa in anastum minhum rushdan, mukihisi tayari wana uwezo wa kujiongoza katika hilo, fadfa'u ilaihim amwalahum, haya sasa wapeni mali zao. Na wakati ule wewe unaisimamia mali yake, wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Umepewa ruhusa ya kumhifadhia mali yake, lakini hutakiwi kuila kwa jeuri, hutakiwi kuitumia mali ya watu kwa israf, an yakbaru, mpaka wenyewe wawe wakubwa. Ulichoruhusiwa wewe ni hiki: waman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bilma'ruf. Yule ambaye anailea mali ya mtoto yatima ikiwa ni tajiri, falyasta'fif, ajizuie, yani ghani, ana uwezo yeye mwenyewe anajitosheleza kwa kipato chake na biashara zake, falyasta'fif, ajizuie, asichukue hata shilingi katika mali ya watu ya yule mtoto. Waman kana faqira, na yule ambaye atakuwa ni faqir, falyakul bilma'ruf, anaruhusa ya kula katika mali ile, lakini kwa wema, asije akasema akajimilikishia yeye, hii ni mali ya watu. Innal ladhina yaakuluna amwala liyatama dhulma innama yaakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Anayekula mali ya yatima kwa dhulma, ajijue anakula moto katika tumbo lake. Yujarjiru fi batnihi nara, anasokomeza katika moto wake moto wa jahannam, hali ya kuwa yeye mwenyewe hajijui. Tayib, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, msiwape watu wapumbavu au watoto wadogo ambao hawajafikia katika umri wa akili ya sawasawa ya kuweza kucontrol mambo ya mali. Mali ni kitu kikubwa sana. Bila ya mali hakuna linaloenda. Bila ya mali hakuna chochote kitakachokwenda. Sasa katika hii dunia ni kitu kinachotakiwa kulindwa, kuhifadhiwa, Kwa kila aina ya sampuli ya ulindwaji na uhifadhi, yani ya kuhifadhiwa vile vile mali. Ndio maana inasemwa la tu'tu sufaha amwalakum, msiwape hawa wagonjwa wa akili, wapuuzi au watoto wadogo ambao akili zao hazijakuwa, msiwape mali. Allati ja'ala Allahu lakum qiyama, mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwenu nyinyi qiyaman, kuwa ndio kitu ambacho kinasimamisha nyuti za migongo yenu au kinasimamisha maisha yenu. Mali ndio kitu pekee ambacho kinasaidia yani maisha kwenda vile ambavyo inatakiwa, mtu anapata mahitaji yake. Warzuquhum fiha waksuhum wa qul lahum qawlan ma'ruf. Almuhim, jambo la tatu ni hifdhul mal, ni kuhifadhi mali. Jambo la nne ni hifdhu nafsi, ni kuhifadhi nafsi isife, nafsi isiuawe. Ikifikia pahala tunaona kuna mtu anaweza kufa, anaweza kuuawa, lifanyike jambo lolote ili kuinusuru nafsi ile isife. Hata kama mtu kafunga, inshallah funga Ramadhani mchana, na amekwenda baharini akaona mtu yuwazama, asije akasema mimi nimefunga. Umefunga? Umefunga vipi mtu anakufa yule? Mwasemaje? Piga chomo, chomo sio? Piga mbizi hapo. Zote sawa sio? Piga mbizi hapo, kaokoe ile nafsi. Mambo ya kufunga utakuja kulipa siku nyingine huko, faiddatun min ayamin ukhar. Fungua, utakuja kulipa siku nyingine huko. Lakini haiwezi kusema kwamba mimi nimefunga, kwa hiyo kama umefunga umwache yule afe. La, kwenye masala ya kupotea nafsi ya mtu tuna ulazima Waislamu wa kulifanya lolote lile liwalo, ili mradi tuiokoe hii nafsi isife. Na nafsi hiyo wakati mwingine inaweza ikawa ni nafsi ya mtu ambaye si Muislamu aslan, si Muislamu, lakini hapigi vita Uislamu, anaishi na Waislamu kwa wema vizuri tu, pengine ni jirani yetu, ni jirani mzuri tu. Wakati ule limetokezea janga la kutokezea la kuungua nyumba moto au na mfano wa hayo mengine yoyote yale, ni wajibu kwetu sisi kufanya jambo lolote kuhakikisha nafsi ile haipotei, inabakia katika qaidul hayat. Huenda kwa kupitia hilo la juhudi mbalimbali ambazo tutazifanya za kumsaidia kumuokoa katika hali aliyonayo, ikawa ni sababu ya kuingia katika Uislamu, kwa sharti asiwe ni harbi, asiwe harbi, yani mtu mwenye kuupiga vita Uislamu kwa dhahiri. Akiwa ni hivyo, tutamuombea afe mapema sana tu, afilie mbali, kwa sababu anaupiga vita Uislamu huyu. Lakini akiwa kinyume na hivyo, si Muislamu, lakini amekutwa na janga, wakati mwingine ni janga la maradhi, anahitaji damu, kusaidiwa damu ili aokoe maisha yake. Sheria inatutaka tutoe damu kumsaidia, hasatan akiwa ni jirani, si Muislamu. Natia mkazo hapa ili uelewe kinyume chake, akiwa ni Muislamu ni mimbabi aula, akiwa ni Muislamu ni min babi aula. Weka mbali mambo ya ukabila, weka mbali vyama vya siasa, weka mbali sijui kitu kadha kadha kadha, weka mbali kila kitu. Pahala hapa ni nafsi ya mtu inakwenda kutoka, maradhi yamemkamata mtu kisawasawa, lifanyike lolote la kukusanya pesa za kupigwa harambee, kama ni pahala pa kumsaidia mtu damu, asaidiwe damu. Tunakosa sisi mji mzima huu watu wa kumsaidia ndugu yetu Muislamu damu, akapata relief kidogo katika afya yake. Haiwezekani. Tutatiwa katika lawama sana akipatwa mtu na mauti kwenye jambo ambalo tulikuwa sisi tuna uwezo wa kutoa mchango katika lile na hatukufanya. Haisemwi kwamba tukifanya ndo hafi, haijasemwa hivyo, atakufa tu ikifika siku yake ya kufa. Lakini mmefanya nini katika juhudi ili kuiokoa nafsi ile kutokana na lile janga? An-nafs, kuiokoa nafsi. Ndipo Allah akasema wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima.
Na kwenye kuua nafsi aliyoiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala kuuawa, ndiyo kwenye makosa makubwa na madhambi makubwa. Ndio utaona Allah subhanahu wa ta'ala alihukumu kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mwana wa Adamu wa mwanzo Qabil aliyemuua ndugu yake Habil. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, haitouawa nafsi yoyote katika mgongo wa ardhi hii kwa dhulma, isipokuwa itakuwa kwa yule mwana wa Adamu wa mwanzo anapata sehemu na fungu lake la dhambi katika uuaji unaoendelea hivi sasa. Anauliwa mtu hivi sasa Bwajumwali hapa, waliyadhu billah, Allah tuhifadhi na hali hizo. Hapa lile fungu la madhambi yake linakwenda mpaka kwake yule bwana mdogo, kwa uzito wa dhambi aliyoianzisha hapa duniani ya kuua. Na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'an. Kwenye kuua nafsi bila ya sababu ya kuuawa kwake, basi kosa lake ni kana kwamba mtu ameua nafsi zote katika ardhi hii. Katika madhambi makubwa sana ni kuidhulumu nafsi na kuiua nafsi. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Mambo mangapi? Matano yamekusanyika kwenye hukumu hiyo moja. Man yaqtul mu'minan mutaammida, mwenye kuiua nafsi ya mu'min kwa makusudi. Ugomvi tu mambo ya kipuzi puzi. Kampiga mwenzetu ngoja basi. Vijana wanamwamulia, wanamfuata huko. Wakimfuata huko wamemtandika mapanga kisawa sawa, wamemuua makusudi. Fajazauhu jahannam, ajijue kwamba tayari amekwisha kata ticket, anasubiri kufa tu kuondoka duniani ende zake jahannam. Hadha qaulu Allah subhanahu wa ta'ala, fajazauhu jahannam, malipo yake ni jahannam. Na jahannam yenyewe kuna baadhi ya watu wataingia katika jahannam, kisha utafika muda watatoka. Ahlu tauhid watakwenda peponi baada ya kumalizika ule muda wa kuadhibiwa kwao. Wenye kuua kwa makusudi, Allah anasema khalidan fiha, watadumu milele, watadumu milele. La tatu, ghadhiba Allahu alayhi, Allah amemghadhibikia sana. Hana khairi, hana baraka mtu ambaye amewahi kuitoa nafsi ya mtu hapa duniani halafu yeye anaendelea kutembea kuzunguka. Ghadhiba Allahu alayhi wa la'anahu, na amemlaani, amemtoa, amemfukuza katika rehema zake. Wa a'adda lahu adhaban adhima, au kama qala subhanahu wa ta'ala, na Allah amemwandalia adhabu kali sana. Huko motoni huko kuna sampuli mbalimbali za adhabu watakazoadhibiwa watu. Walevi wana adhabu zao huko, mashoga na mabasha wana adhabu zao huko motoni huko. Walevi wameandaliwa huko adhabu zao huko. Na miongoni mwa adhabu, ukiachilia mbali ule moto, moto ndo adhabu yenyewe, adhabu kuu, lakini ndani yake kuna sampuli maalumu ya adhabu inayowakuta wao. Adhabu yao nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watapelekwa katika sehemu inayoitwa Tinatul Khabal, na baadhi ya wanavyuoni wanasema Tinatul Khabal ni kile kitu chenyewe. Watanyweshwa watu wa motoni Tinatul Khabal. Haya, Tinatul Khabal ni nini? Usaratu ahli an-nar, kama jaa fi baadhi riwayat, ni usaha wa watu wa motoni au ni maji machafu yanayotoka katika sehemu za wanawake wa motoni. Natumai hiyo lugha mmeelewa vizuri. Wale wanawake wa motoni wale, kuna maji machafu yanawatoka katika sehemu zao. Maji yale hunyweshwa walevi waliokuwa wakilewa huko duniani. Machafu yananuka harufu mbaya, bila shaka yana moto wa kuunguza, ndio wananyweshwa wao. Kwa hivyo na wengine nao wana adhabu hili, wengine wana kila mmoja asnaf, Magurupu ya adhabu. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wameua nafsi za watu duniani kwa dhulma, Allah anasema wa a'adda lahum adhaban adhima, huko wanakokwenda kuna adhabu kali. Mwisho, jambo la ngapi tumefika? Ha? Tumetaja mangapi mpaka sasa? La kwanza dini, la pili akili, la tatu mali, la nne nafsi, la tano al-irdh, heshima. Heshima, heshima ya mtu. Na mpaka Mtume akafika kusema man mata duna malihi fahuwa shahidun wa man mata duna irdhihi fahuwa shahid. Mtu akifa, akiuawa hali ya kuwa anatetea mali yake, wamekuja watu wanataka kuchukua mali yake, akatetea, akapambana, akauawa pale, amekufa shahidi. Na anayesimama kutetea heshima yake, sheria imemruhusu. Wala man intasara ba'da dhulmihi faulaika ma alaihim min sabil innama as-sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq. Wala man intasara ba'da dhulmihi, na yoyote yule atakayejitetea baada ya kudhulumiwa kwake, faulaika ma alaihim min sabil, watu hao hakuna njia ya kuwalaumu, sheria haiwalaumu kwa sababu amedhulumiwa, amevunjiwa heshima yake, anatakiwa asimame kupambana kuitetea heshima yake kwa njia ambazo zitakuwa na usalama, aitetee heshima yake. Innama sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairi alhaq. Njia ya lawama, wanaolaumiwa ni wale wanaodhulumu watu na kufanya uovu katika ardhi pasi na haki. Hao ndo wanaolaumiwa, wenye kuanzisha, sio mwenye kujilinda, mwenye kujidefense, mwenye kujitetea, mwenye kulinda heshima yake. Kwa hivyo pahala penye heshima, na hapa pana mazungumzo marefu juu ya uzito wa kuzivunja heshima za watu, uzito wa kuzivunja heshima za watu, kuwakashifu watu, kuwasingizia watu. Sheria ya Kiislamu imetamka na imeweka adhabu kali kwa watu ambao wanawasingizia watu mambo machafu machafu bila ya ushahidi. Na ndio maana lile jambo la uzinifu, hata aone mtu mmoja au aone watu wawili au aone watu watatu, insha Allah, hukumu haiwezi kupitishwa mpaka watimie wanne. Kwa nini? Kwa sababu ya kulinda heshima, kwa sababu ya kulinda heshima ya mtu. Asije tu mtu mmoja akasema mimi nimeona. Na kwenye hilo la kuona atakiwa mtu aone, wenyewe wanaita idgham. Ma maana al-idgham? Idkhalu shay'i fi shay'i, ni kuingiza kitu ndani ya kitu. Na isiwe idgham kamil, isiwe idgham kamil, iwe idgham naqis kabisa. Mfahamu vizuri? Maana yake ni idkhalu shay'i fi shay'i, ni kuingiza kitu ndani ya kitu, idgham kabisa. Tunaichukua harfi ya nun sakna na tanwin, tuingiza katika harfi ya idgham. Man ya'mal su'a, idgham kamil. Na idgham nakis vile vile iwe hivyo, asije mtu akasema nimewaona wamekaa kitandani wamejifunika shuka. Hapo hamna idgham, hapo. Hapo pana ikhfa. Pana nini? Ikhfa. Lazima kuwe kuna idgham. Umeona imechukuliwa harf, imeingizwa ndani ya harf, ikatengenezeka hukumu ya idgham. Iwe kamili iwe naqis, potelea mbali. Umeelewa vizuri sio? Taib. Yote haya maana yake ni nini? Ni kulinda heshima ya mtu. Mtu amekuja mwenyewe kwa Mtume swalla sallam, amwambia Rasulullah, nimezini, nipitishie hukumu. Mtume amwambia hujazini we, hujazini. Amgeuzia uso, azungumza na watu wengine huku. Aje tena huku amwambia Rasulullah, nimezini mimi, nipitishie hukumu. Ambaye sikiliza bana, we hujazini, tutakujua vizuri, hebu nenda huko. Amgeukia huku, kwa sababu haya mambo lina heshima ya mtu iko pale. Ikikubalika hivyo, ikapitishwa ile hukumu, jamii imeelewa kitu pale. Kwenye masala haya hataki mchezo. Mwanamke amjia Mtume sasa, amwambia mimi nimefanya ya Rasulullah. Ama hujafanya wewe, hujafanya. Umefanya? Rasulullah amwambia hebu njoo hapa. Amnusa mdomo. Kwanza hujalewa wewe, ndo maana yake ya kumnusa mdomo. Hujalewa wewe.
Kisha wauliza watu wengine, na mumjua huyu? Huyu si mgonjwa wa akili huyu? Awauliza watu, si mgonjwa, isika ni mgonjwa wa akili. Anakuja anasema Rasulullah, nimezini, nipitishie hukumu. Pengine ni mgonjwa wa akili. Ni masala ya kulinda heshima za watu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akalisimamisha vizuri sana jambo la watu kuhifadhi tupu zao. Faqala Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, kwa sababu chini yake limehifadhika jambo la heshima za watu. Na kwenye kumvunjia mtu heshima kuna jambo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana indahu li akhihi madhlama min malin au irdhin falyaruddahu alayhi min qabli an ya'tiya yawmun la dirhama fihi wala mataa, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Aliyedhulumu kitu kwa ndugu yake hapa duniani, ikiwa ni mali au heshima, katamka maneno ya kumchafua, kumvunjia heshima, dhulman wa udwana, ende akatafute salama kabla ya watu kuondoka duniani, isije ikafika siku ikawa hakuna kulipana huko dirham wala dinar. Huko ni kuchukuliwa thawabu za huyu kupewa huyu, au dhambi za huyu kupewa huyu, halafu mtu hapo ende akakutana na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natumai itakuwa tumepata faida kidogo katika haya mazungumzo, na haya mazungumzo yamejengeka kutokana na mazungumzo aliyoanza kuyazungumza ndugu yangu hapa Ustadh Abdullah, na narudia tena kusema haya ni mazungumzo muhimu sana. Sheria imezingatia sana haya masala ya kuhifadhi akili za watu, kuhifadhi mali za watu. Hasa ukiangalia hili la miraa limekusanya mangapi katika haya mambo matano? Ha? Limekusanya mangapi? Maanake ukitizama kiuhakika, tukianza kuchambua mambo matano yote yanateketea kwenye jambo la ulaji wa miraa. Mali inateketea kisawasawa ya akhi. Mtu angeweza kuilea familia yake akawasomesha watoto kwa hicho anachokipata, akaenda kukiteketeza chote huko. Mali, akili, heshima ya mtu, wahakadha wahakadha wahakadha, yote yanateketea huko. Kwa hivyo ndio maana nikasema hili jambo ni katika mambo makubwa ya kupewa kipaumbele sisi kuwashika vizuri sana vijana wetu na kufanya da'wa. Yani isitosheki tu kwamba mimi watu wangu wa nyumbani hawafanyi ikawa umetosheka. La, hawa watoto wako ambao hawafanyi wanakwenda kucheza na watoto wengine wanaweza kuwa wanafanya. Kwa hiyo wewe unapambana kulinda ndani, lakini wengine wanakuharibia. Ukiona kwako kumehifadhika, basi pambana na kwa ndugu yako kutengenezeke vile vile, ili kunusuru wa kwako na kuwanusuru wa wengine vile vile, wasije wakakutana na mabalaa kama hayo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.
Swali Sheikh.
Naam.
Sheikh. Salamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Kwanza tumefurahi, tunatoa shukurani.
Masha Allah.
Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akuweke.
Amen. Amen.
Safari hii ya pili wewe kuja na watoka mbali, umetoka Tanzania huko mpaka umefika hapa Mbojumwali, hapa Mbojumwali, na sisi tunakukaribisha na safari nyingine shekhe, usijisahau kabisa, uwe tutembelee tena,
Sawa sawa. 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 Inshallah.
na mkienda huko mwendapo, tuwaombea Mungu mwende salama, Mwenyezi Mungu awalinde, murudi salama kwenu huko, muwe wazima, Mwenyezi Mungu akupe afya.
Amen. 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 Amen.
Na marehemu shekhe wetu Shekhe Nasor Bachu, mimi huyu nilimuona katika darasa lake Changamwe, ule ume uliojaa, ulifikiri amekuja mfalume. Magari alipangana kutoka hapa mpaka kwa pili kule. Msikiti ulikuwa ndogo mpaka ile Fayadhi, msikiti wa Fayadhi, kwa vile wenyewe matajiri wakaongeza hiyo, na sisi mkaambiwa kuna darasa, tujitokezeni kwa wingi, tujeni kwa wingi. Tena hasa shekhe, kitu kimoja, hebu angalia, wengi wavulana hatuna hapa, hebu sema wewe,
Ndio.
wengi wavulana hatuna. Vana vetu siku hizi, kuna mzee shekhe mmoja ajua alivyosema, majina yetu sisi yatakuja kuharibika Kwa sababu ya hawa vana vechu hawa. Ukitoka nje ukaenda ukitembea huko, vana vengi vechu ni marasta tu siku hizi. Hapa mjmali nzima hii marasta, utafikiri Bob Marley. Kwa hivyo mkienda na huko mchombe na Mungu, Mwenyezi Mungu wana vechu awachongozee. Haya nami nachadua na Mwenyezi Mungu wahifadhi, na ninyi wote mwenye mikono juu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina ya rabbi sharra ma qadait. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, falakal hamdu ala ma qadait, wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif utufna fi majalat maqadir wa hawin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jamilna bil afia salama wa hakikna bittaqwa wal istiqama wa idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Na Mwenyezi Mungu babako amweke pema, na hakika mimi darasa lake alikuwa ikazi katika mashehe wote huku Kenya. Babako alikuwa darasa lake nakwambia lilikuwa ni kali sana. Kwa hivyo tumwombea Mungu inshallah. Mimi nimetoka, nimeondoka. Kwisha, imekwisha. Imekwisha sisi. Imekuombea Mungu tu bwana. Na mara nyingine usinitapie ikiwa imezungumza.
Naam.
Umesema wewe kwamba kuokoa nafsi, au sio? Katika bahari kwa mfano amezama, na ufunge saumu ili uone ukala kumuokoa nafsi, au sio? Kutoka hivyo, au sio? Sasa kwa mfano kama sio huku kwetu watu wengi wakati wa Ramadhani wanakupiga mbizi. Sasa ile saumu yao kuna vipi?
Itategemea ikiwa utapiga mbizi utaweza kuya control maji yasiingie kwenye jawf albadan, hakuna shida.
Ndio.
Lakini ikiwa hutoweza kuya control maji yakakuponyoka kwa njia ya masikio, kwa njia ya pua, kwa njia ya mdomo, hapo itakuwa funga imebatilika.
Saumu.
Funga bila shaka itakuwa saumu huna. Inshallah.
Shukrani Sheikh.
Naam.
Kuna swali bado utokewa. Haya, mshike ruhusa bwana.
Inshallah, shukran sana.
Mwende salama inshallah.
Barakallahu fik.
Mwende salama inshallah. Na Sheikh Hilali haya.
Naam. Yani wewe umerusha bomu pahala penye makafiri. Kwa mfano kuna mtu Muislamu amerusha bomu kwenye pahala pana makafiri. Alafu ukafa na wewe? Bila shaka هذه المسألة من مسائل الفقه المعاصرة، يعني أحكام التفجيرات. Wametaja ulama hukumu za kujiripua, inaitwa ahkamu at-tafjirat, hukumu za kujiripua. Wingi katika maulama Wamelikataza hilo jambo. Wamelikataza hilo jambo. Wakasema kwamba masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakipambana, wakiingia kati na kati katika safu za makafiri, lakini wakipambana kwa hali moja ama nyingine, si kwa lengo la yeye kuuawa, ni kwa lengo la kupambana kuitetea dini ya Allah. Ikitokezea ameuawa apate shahada, afilie mbali. Unafahamu vizuri? Si kwa lengo la kuuawa. Na wako baadhi ya maulama wachache waliona kwamba hilo jambo linafaa kwa maslahi yatakayobidi, manake kwa mujibu wa mazingira tulionayo, labda kwenye kambi ya maadui wasiokuwa Waislamu, na hakuna budi ya kuwapata isipokuwa mmoja wetu aitoe nafsi yake katika mazingira yale, aingie pale akiwa amejifunga mizinga, kisha kimekwenda pale. Lakini swali linakuja pale, je, watakao kwenda pale ni Waislamu peke yao? La kwanza hilo. Watakao kwenda pale wakafa pale ni yani wasiokuwa Waislamu peke yao? Swali la kwanza. Na wakiwa kweli Waislamu hakuna, si Waislamu watupu ndo waliokuweko pale, je, wote ni wapigaji vita dini? Kwa sababu sisi haturuhusiwi kumuua asiyepiga vita dini. Sisi haturuhusiwi kumuua asiyepiga vita dini. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Allah anasema nakukatazeni kuwafanyia wema, kuishi nao vizuri, kuwafanya nao muamala wanaokupigeni vita katika dini, wakakutoeni katika miji yenu, tena wako wazi katika kukupigeni vita. Hawa ndio ambao sisi tunatakiwa tufanyeje? Tuwe. Sasa wakati ule mtu anakwenda kujifunga lile nyangarika ili ajiripue pale, je, ataweza kulinda asivuke ile mipaka ya wale ambao hatakiwi yeye kufanyeje? Kuwaua? Tushafahamu vizuri hiyo masala wanavyozungumza ahlul ilm. Kwa hivyo masala iko na ni masala ya hatari sana, au la zaidi muislam kujiepusha na mambo hayo yako wanavyoona zungumza wa zama hizi, lakini masala ya hatari sana sana sana, na ni aula muislamu kujiepusha na mazingira hayo, kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka na jeshi anawaambia kabla ya kwenda vitani, inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala taqtulu an-nisaa wal atfal, msiue wanawake, msiue watoto, msiue wazee, na msimuue yoyote ambaye hakuja kushiriki vita. Ni kafiri kisasa, lakini hakuja kushiriki vita, hausiki, usiue. Na yule utakayemuua kwenye vita, wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, yule mkimuua basi uweni vizuri, msiwe kama wao washaua halafu wanaweza maiti wakaikatakata wakaichafua, hawatosheki na kuua. Yani Uislamu unalinda mipaka ya yani hali za watu yani. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Swali lingine sasa ni kulingana kama mfano nimeuliwa jamaani. Sasa nami nasema kulingana hii mambo ya kisasi kulipa kisasi. Na mimi kana madamu nimekuwa jamaani, mimi nitambua jamaa, tambua jamaani. Vipi hapa?
Anauliza kwamba mfano Muislam jamaa yake ameuliwa. Jamaa yake ameuliwa na yeye akataka kulipiza kisasi, au sio? Vipi afanye? Mambo haya hayakuwekwa katika mikono yetu sisi. Mambo ya ulipizaji wa kisasi hayakuwekwa kwenye mikono yetu sisi, kwa sababu lau yangeliachiwa hivyo kungelikuwa hakuna salama. Kungelikuwa hakuna salama. Mambo haya yanarudishwa kwenye mikono ya wale wenye mamlaka. Na imetokezea kama ni nchi zetu hazina utawala wa Kiislamu ambao unaweza kwenda pahala ukataka ile hukumu ya Kiislamu manake ipite pale. Ikiwa pahala pana hukumu hata zisizokuwa za Kiislamu lakini zina uwezo wa kusimamia masala ya kuuawa kwa nafsi ya mtu, bila shaka najua hayo mambo yapo, ziko kesi jinaia hizo, mtu kaua, bila shaka yako makanuni ambayo wanaweka wenyewe. Anaweza mtu kwenda kudai haki yake kwa ndugu yake aliyeuawa bila sababu, lakini asichukue hatua mkononi mwake. Asichukue hatua mkononi mwake. Kwa nini? Kwa Kwa sababu mara nyingi hukumu inapopita kwenye wenye mamlaka, wenye nguvu, nafsi zimetengenezwa kukubali lile. Nafsi za watu kwa mfano, huyu amemuua ndugu yake huyu, huyu amemuua ndugu yake huyu, huyu ambaye kauliwa ndugu yake akaenda mahakamani kudai ile haki, ikapitishwa hukumu, huyu aliyeua naye anyongwe. Ndugu wa huyu si wepesi kuweka kisasi kwa huyu, wakamwandama ili wamuue, kwa sababu hukumu imepitishwa na wenye nguvu ya kumnyonga huyu. Lakini huyu akichukua hatua mkononi akasema talipiza imi, sikaua huyu kaniulia ndugu yangu, nitalipiza. Ndugu wa huyu watarudisha tena vile vile kwamba ala, umelipiza sio, na sisi twalipiza, na hawa nao sisi twalipiza. Itakuwa hivyo, vita haviishi toka majadi na mababu mpaka wajukuu wanakuja kuvikuta. Sijui umefahamu vizuri sio? Kwa hivyo almuhim, jitoe wewe katika dhima, yarudishe kwenye nguvu. Haikupatikana, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usifikirie kwamba Allah ameghafilika na wanayoyafanya madhalimu. Kama duniani hujapata haki yako, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hatoipoteza haki yako hiyo, utaikuta siku ya Kiyama. Haki yako na damu ya ndugu yako utaikuta siku ya Kiyama. Hailazimishi kwamba lazima hapa hapa nipate, la, si hivyo. Sisi tunaelewana vizuri, sio? Muhimu ni kulinda maslahi, usalama. Yani fikiria mbali, yani wewe upo leo, wakija wakikudhuru wewe, watoto wako umewabakisha wadogo pengine hivi, haya, ule ukoo, ule ugomvi wa kifamilia utakwenda mpaka lini ule? Ni mambo ambayo unatakiwa uyafikirie sana. Kwa hivyo tumia hikma katika kuyaendea yale mambo, na Allah inshallah amezungumza.
Ustadhi, kama nshule mjika fimbo sana nami kisha nshule kisha nirudishe kisu.
Umefanyaje?
Papa yeye nshule mjika simbo, lakini sasa baadaye yeye mimi nirudishe kisu.
Amekupiga wewe fimbo, alafu wewe ukamrejeshea kisu.
Kisu.
Haitakiwi hivyo. Ndio maana ukaambiwa usilipize hatua, usichukue hatua mkononi mwako, kwa sababu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imekutaka wewe ukirejesha urejeshe kwa uadilifu. Weka kupiga fimbo, umemchoma kisu, umepata wapi hiyo? Al-anfa bil anfi wal aina bil aini wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Itakiwavyo iwe usawa usawa. Kakupiga simbo, mpige simbo. Umeelewa vizuri? Lakini sasa yote hayo yarudi kwenye mamlaka, kwa wenye nguvu. Bana, huyu kanifanya hivi, ani hivyo eh? Kadhi anatoa hukumu kwa mujibu wa kesi ilivyo. Ala, umempiga mwenzio hivyo sio? Na itakuwa hivi. Kamtoa mwenzio jicho, jicho. Haisemwi kwamba kamdhuru mwenziwe kamkata sikio, haisemwi kwamba ala, kama kamkata sikio mimi nakwenda kukata mkono wote. Uislamu hauko hivyo. Sikio kwa sikio. Ndio Qur'ani imesema hivyo. Al-anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was-sinna bis-sinni, jino kwa jino, wal juruha qisas. Na kama kamtoa jeraha litalipiwa kisasi vile vile lilivyo. Sasa hayo yakiwa chini ya wenye mamlaka yatadhibitiwa hapa mpaka hapa, lakini akiwachiwa mtu yoyote atafanya kwa upeo wa nguvu zake. Sasa tahamaki, yeye aliyerudisha kisu baada ya kutandikwa simbo, yeye amepata madhambi mengine makubwa, kwa sababu amevuka mipaka katika kulipiza kile kisasi. Sijui unaelewa vizuri? Naam.
Hawa sheikh, leo katika mbizi sasa mimi nimefunga na ninatafuta riziki na nijitahidi sana nisiingiwe na maji kwenye tanga.
Aha.
Sasa nikapita ghafla nikapanda kwa maji ghafla.
Ndio ushafungua. Yakikupita wewe umefungua. Ah? Hiyo si bahati mbaya hiyo. Bahati mbaya usiende baharini. Usiende. Yakija yenyewe kutoka baharini yakikufuata, hiyo bahati mbaya. Lakini ukitoka ukasema naenda, hiyo si bahati mbaya. Hiyo umekwenda umeamua sasa kwamba mimi nakwenda kutafuta hivyo nini. Ah? Haya, maswali yamebaki mangapi? La mwisho hilo sio? Haya.
Ni mtu amesimama na silaha ataka kumaliza kukuua. Sasa wewe ukamtanguliza kwa muue, sawa ni vipi?
Mtu amesimama anataka kukuua wewe. Wewe ukamuwahi ukamuua wewe. Haya masala yanategemea na nia yako. Nia yako wewe ilikuwa nini? Wakati adui ametokezea, sikiza vizuri ametokezea ataka kukudhuru njiani hivi, ni kibaka yani, ataka kukudhuru.
Itakiwavyo kwenye sheria wewe ni kujilinda, kujidifaa ili yasikufike yale madhara. Ikitokezea umeua bila ya kukusudia, sheria haikulaumu hata kidogo kwamba umeua, wala hupati dhambi hata moja. Ukikusudia unafanya makosa. Ukikusudia kwamba huyu namuua, simuachi mpaka nimuue. Au mmepambana katika tukio, imetokezea umemzidi nguvu kakimbia, kwako wewe iishie pale pale, usije ukasema ehe, naramba mchanga mimi atanitambua. Kwa hiyo baada ya pale tukio lile ukenda ukaanzisha vita vingine ukamtafuta kwa mapanga, hapa ndo anapoanza makosa kwako wewe. Ilivyotakiwa pale pale unajidifai, unajilinda kwa mujibu wa tukio lilivyo. Imetokea umemtandika kitu cha kisawasawa, kafleti kafa, wewe huna dhambi ya kuua, wewe huna dhambi ya kuua, na ukiuawa wewe umekufa shahidi. Lakini usitie nia ya kwamba leo ndo leo naua namaliza kila kitu. Innamal a'malu binniyat. Kwa nia yako sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakule. Au baada ya kumaliza lile pambano usiseme nafanya mutalaba, namtafuta, mpeni taarifa. Sio aitangaza mtani, mpeni taarifa, mwambieni tukikutana ima yeye ima mimi. Haiendi hivyo. Umeelewa vizuri sio? Inshallah nitakomea hapa, nitampisha kakangu Ustadh Yusuf na yeye aje atufungie muhadhara wetu huu inshallah. Shukran, jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sitaki ni haribu ladha ya muhadhara. Yaliyozungumzwa yamezungumzwa kwa ufasaha, lakini nitaka kuongezea kitu tu kidogo, na kabla sijaongezea nataka kufanya talkhis, kusummarize yale yaliyozungumzwa na wenzangu hapa. Mada kubwa ilikuwa ni ulevi ambao umeletwa kwetu sisi. Hii ni project, huu ni mradi umeletwa, na mradi huu umeletwa kwetu sisi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kumalizwa uchumi wetu, kumaliza uchumi wetu. Usinambie pani ya marungi kilo moja ambayo ukiitia kwenye mizani si kilo moja yauzwa shilingi 7,000 huko. Kweli urongo? Ha? Sio? Lengo nini? Kuharibiwa uchumi. Maisha ni haya tunayoyaona ya kimaskini, unachokipata ukipeleke kwao. Kama huna uwezo wa kununua kilo moja ni dharba, ambalo kwamba ile kilo moja ina dharba 14, dharba shilingi 600, pate 700 Kizingitini na huzi sehemu hizi nyingine. Akiuza dharba 14 kwa 700, 700 ni shilingi ngapi? Nyingi eh? Haya, ambaye hana uwezo wa kununua dharba huuziwa mbao. Sio kuna mbao katika dharba hugawanywa itwa mbao, sio sili marungi najua tu, lakini mbao shilingi ngapi? 350. Angalia vile walivyokutega Sheikh. Kama hutotoa 7,000 utatoa shilingi 700. Hukutoa 700 utatoa 350. Huna 350 utatoa shilingi 100, iko ya shilingi 100. Huna shilingi 100, kipakiti cha mongoka hukungoja cha shilingi 50. Ndipo pale sasa majumbani zile senti hazifiki. Mwanao hukohoa, peni ya kumpeleka hospitali huna. Majukumu yako ya nyumbani usiyafanye, ambapo ni kosa. Kafa bilmar'i ithma an yudayya man yaqutuhu. Mtume wenu ndio asema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Hutosha mtu kupata kitita cha madhambi anapomtelekeza mtu ambaye ni lazima mlishe. Mkeo nyumbani ni lazima umlishe, wanao nyumbani ni lazima uwalishe. Ati mke hali nyumbani, ama kila umpe mikorobo ya bodo kila siku, atamani kula pishori, atamani kula sunrise hapati, ati hatia wewe kula marungi, mwana kula marungi. Tosha kupata dhambi Kwa mtu kumtelekeza mtu ambaye anafaa kumlisha. Na wanawake wanalalamika ndani ya majumba ya kwamba wanaume hawatekelezi majukumu yao. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kuharibiwa uchumi wetu. Na wale wanawake wenye kula ndio pia uharibu uchumi. Wanawake hula marungi kwa senti za waume zao, na wakikosa senti kwa waume zao huvua mpaka mikufu, bangili za dhahabu, vipuli za dhahabu, zikapelekwa madukani, wakaenda wakaeka rahani. Mwisho ameshindwa kuirudisha, ameikosa. Uchumi uko wapi? Hatutopiga hatua mbele kwa sababu hili ni ava limetegwa na lazima tufanye nini? Tuingie. Hiyo ni sababu ya kwanza. Pili ni kuharibiwa vizazi vyetu. Hapa mzee anasema hakuna barobaro, akasema barobaro wote marasa. Kwa hivyo huu ni mradi umeletwa tuharibiwe kiuchumi, ni mradi umeletwa kuharibiwa kizazi chetu. Imefika wakati mimi huwasikia mabarobaro kule nitokapo wenye kula marungi na mongokaa husema hata hufika ile hamumu, unajua hamumu ya kuntaka mkeo pia akikupekea mikono, network search kwa wenye kula mongokaa. Kweli urongo? Network search shekhi, kukavurugwa ukwaywe, network search. Wataolewa na nani? Vizazi vitapatikana vipi? Lakini haya bado sisi hatujatambua. Barobaro ni steji ambayo imepewa umuhimu sana katika Uislamu. Hadithi nyingi wakati huniruhusu nitaka kwenda zangu Rasini. Watu wa Rasini hunisubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuonyesha umuhimu wa barobaro, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Watu aina saba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawafinika chini ya kivuli chake siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho. Mmoja nani? Shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro aliyeinukia katika ibada ya Mungu. Uislamu unamthamini barobaro. Hadithi ya pili, lan tazula qadamu abdin inda rabbih yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i, haunyanyuki unyayo wa mwanadamu siku ya Kiyama mbele ya Mola wake mpaka Mungu amuulize masala manne. Moja, wa an shababihi fima ablagh, ubarobaro wake aliutumia vipi? Stage ubarobaro ulitumia vipi ubarobaro wako? Kuonyesha Uislamu unajali. Iqtanim khamsan qabla khamsin, Mtume asema faidika na mambo matano kabla hujafikiwa na mambo matano. Moja, shababika qabla haramik, faidika na ubarobaro wako katika kumtii Mungu kabla hujafikiwa na uzee. Huenda ukifika uzeeni ukashindwa kumtii Mungu, ukawa huna nguvu za kumtii Mungu kama unapokuwa katika stage ya nini? Ubarobaro. Maadui walipoyajua haya katika Uislamu, wameleta project ya kutaka kutuharibia vijana wetu. Ndipo wakaleta hayo madawa, uchumi wetu uanguke chini na vizazi vyetu vikosekane. Ikiwa itafikia mpaka hadi mtu network ni search, wanawake watakuwa hawazai, wanawake wetu watakosa wanaume, utakuwa ni balaa. Kisha tutawafanya nini hawa wanawake ndani ya majumba? Na si mipisi kuovoa wa pili na watatu na wanne hucha. Tumeelewana? Sheikh akazungumza kuhusu dharuriyati khams, ambapo kwamba alisema ya kwanza ni hifdhu dini. Mwenyezi Mungu amehifadhi dini. Kwa kuhifadhi dini Mwenyezi Mungu akafaradhisha jihad ili dini ifanye nini? Ihifadhike. Pili akasema hifdhul mali, kuhifadhiwa nini? Mali. Mali ichungwe, mali ni kitu cha thamani, na amesoma aya ndani za Qur'ani kuonyesha umuhimu wa watu kuhifadhi mali. Mwenyezi Mungu akaharamisha wizi. Mwenyezi Mungu akaharamisha watu kunyang'anyana. Lengo ni nini? Kuhifadhi mali. Na akaweka katika sheria kwamba mwenye kuiba akatwe mkono baada ya kesi kupelekwa katika nini? Utawala wa mahakama. Hii yote ni mali ifanye nini? Ihifadhike.
Hivyo hivyo kuhifadhi akili, kukaharamishwa pombe, kukaharamishwa mongokaa, kukaharamishwa marungi, ili kusudi akili za watu zihifadhike. Na mwenye kupatikana hayo, mahakama imsimamishie hadi, na kama ni dhambi ambayo haina hadi, mahakama imfanyie ta'zir. Lengo akili ihifadhike. Hifdhu nafsi hivyo hivyo, hifdhu al-aradh ama hifdhu nasal hivyo hivyo. Haya yote lau sisi Waislamu tungekuwa tushikamana nayo kisawasawa kwa kumwamini Mungu na kumwamini mtume wa Mungu, wallahi hizi balaa zingekuwa hakuna katika jamii yetu. Lakini tusifeni moyo, tusifeni moyo. Wenye kusema walisema kuvundika kwa mwiko si mwisho wa kupika. Tukaeni chini na vijana wetu, usife moyo. Nabii Allah Adam alayhi salamu ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, sio? Alijitahidi namna alivyojitahidi, lakini mwanawe hapa tuambiwa mwanawe mmoja aliua. Alizembea katika kulea? Hakuzembea. Kuna watu husema kwamba fulani fulani sikulea yeye haiva kudhaa tu, haisikulea mimi mbona mwanangu afanye hiya? Hapana, usiseme hivyo. Wako Mungu amemwafikia kuwa mwema, wa fulani Mungu hajamwafikia. Keti naye yule fulani umpe mawazo kama wewe ulivyotumia utaratibu ukamuongoza wako, basi ile fikra yako mpe naye yule mwenzako na yeye muongoze, kisha mshirikiane nyote kuombea Mungu, kwa sababu hakuna apendaye kuona mtoto wake ameharibika. Hakuna mzazi upenda kumuona mtoto wake ameharibika. Haya huwa tu basi moja kwa mbili. Hata kama huwezekana kuharibika kwa mtoto ni mchango wa mzazi, lakini si mchango wa moja kwa moja. Adamu alayhi salam hakuzembea, lakini mtoto wake mmoja aliua mwenzake. Nuh alayhi salam, Nuh alayhi salam alipomwambia mwanawe ya bunayya arkab ma'ana, Mungu alimwambia nini? Innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairi salih. Nuhu, huu si mwanao, huu matendo yake si mazuri. Allahu akbar. Mtume wa, mtoto wa nabii ambiwa alizembea. Nuh alizembea, Nabii Allah Nuh alizembea katika kulea, lakini mbona mwanae mmoja alikuwa ni ghair salih? Yakubu alayhi salam, ndugu wa Yusufu wale 11 waliokusanyika wote kwenda kumtukua Nabii Allah Yusufu kumtia ndani ya nini? Waliamrishwa na baba yao, ama baba yao alizembea kimalezi. Haya ni mambo huja kwa taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kiumbe bora kumshinda mtume? Yuko? Hakuna, eh? Alilelewa na nani mtume? Babu eh? Kisha ami. Hao wote walikuwa Waislamu, alifundishwa malezi ya Kiislamu. Unywaji wa pombe katika jamii ya Kiarabu, amma wa tam, ilikuwa ni jambo la kawaida, limeenea kila mtu, wala si aibu mtu kulewa, mtu kuabudu sanamu si lolote si chochote. Na mtume ameinukia katika malezi hayo, jamii yote walevi, jamii yote huabudu masanamu, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam aliabudu sanamu? Pamoja na kwamba yuko chini ya ulezi ya watu ambao kwamba si Waislamu, ni makafiri. Mungu akamsifu kwa tabia, wa innaka la ala min aina jaa hadha alkhuluq alazim. Hii tabia ya mtume njema imekuja kutoka wapi? Na ulezi aliopata aliupata kwa watu ambao kwamba walikuwa hawana maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo kilichobaki ni wale ambao kwamba wamejiona kwamba watoto wao wametengea, wasipeleke lawama za moja kwa moja na kujinaki kwa wenzao kuwa sisi ni mahodari bwana, sisi tunajua kulea bwana, sisi ni hivi, mimi mwanangu amesoma mpaka amefika university, mimi mwanangu ni yau, mimi mwanangu ni hivi ni hivi ni hivi. La, usijifakhiri, usiwe na ujubu kwa hilo. Kaa chini na yule aliyevundukiwa, umpe mawazo, umpe fikra, musaidiane na kuomba Mungu kwa wingi wako, Mungu amthibitishe katika hidaya, na yule wa mwenzako alipotea Mungu naye amtie katika uongofu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.